Moja kwa moja kutoka Bona Media Exclusive Interview, tumemweka kati moja kati ya watu ambao wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, namzungumzia Big Daddy. Kama umekuwa ukizunguka zunguka hususan Instagram, kuna video clip ambayo imekuwa ikimuonesha jamaa fulani hivi Big akiwa anacheza design kama sijui ni kwaito sijui design gani, lakini mwenyewe atakuja kusanuka. Lakini sana amekuwa akionekana kwenye harusi. Kikubwa zaidi kimekuwa kikipelekea maswali mengi kwa watu baada ya kuona peji kubwa Instagram zikiwa zimemposti, ikiwemo Mange Kimambi, lakini moja kati ya peji kubwa nchini Ghana nayo imemposti. Tuko naye kwenye Bona Exclusive. Mimi naitwa Saleh Classic. Karibu sana Big Daddy. Labda jina kamili na historia yako kwa ufupi, ulianzia wapi mpaka leo tupo hapa kwenye Bona TV?
Mimi jina langu kabisa la kwenye passport naitwa Abdulatif Edmund. Yeah. Mimi mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini nimesoma Morogoro na naishi Morogoro.
Hivi karibuni umekuwa ukitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na clip zako za harusi ukiwa unacheza. Bwana, ile ilikuwa ni aje? Ilianzaje kutoka pale mpaka clip zikaanza kusambaa?
Unajua ile tukio watu ndio wana ugeni nalo. Unajua mimi huwa nacheza, mimi napenda muziki. Kwa kama napenda muziki huwa nacheza mara nyingi. Sema ile tukio la kwenye harusi la ile ambalo limetembea, maanake watu kama wana ugeni nalo hawajawahi kuona. Lakini kama umeona kuna clip ziko kama 3 4, kuna clip moja wapo pale na miaka 4. Lakini mtu hawezi akajua kama ina miaka 4.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo sio mimi nimeanza jana au juzi, hichi kitu mimi huwa napenda. Isipokuwa ile clip ambayo imetokea juzi mpaka imesambaa, ni mtu tu aliamua labda ajifurahishe, sawa, kumtumia mwenzie na mwenzie basi ikajikuta imefanya nini? Imesambaa, lakini sio kitu ambacho mimi nimesema nimekifanya kisambae. No.
Kwa mara ya kwanza kuona clip labda imesambaa, uliona Instagram kwenye page ya nani au ilikuwaje?
Mara kwanza nilipigiwa simu.
Yeah.
Nilipigiwa simu na rafiki yangu akaniambia, hebu ingia kwenye akaunti ya mtu fulani angalia. Nikamwambia okay, niko busy kidogo lakini nitaangalia. Nilipopokea simu ya pili sasa ndio ikanigususha kwamba hebu ngoja niangalie kuna nini. Kuangalia kuingia kwenye akaunti ni kuangalia ndo nikajikuta ni mimi, alafu kwanza nikashtuka. Mbona imekuwaje yani kwamba imefika huku, unaelewa? Nilishtuka kiukweli.
Maisha baada ya clip tayari kusambaa kama hivyo yamebadilika kwa kiasi gani kutoka kule kwa Big Daddy mwanzoni na sasa hivi?
Maisha yamebadilika lakini sio kwa mapana. Somehow yamebadilika, umeona? Kuna baadhi ya vitu saa hizi vina wepesi kuvifanya. Kuna sehemu siwezi kwenda kwa sababu tu ile watu sasa ndio Big Daddy, Big Daddy. Unaelewa? Kwa hiyo kidogo kuna usiri wa maisha ambao tayari umeanza kuingia. Kwa hiyo maisha yamebadilika kwa staili ile.
Okay. Sasa hivi kwenye shughuli ambazo kwamba watu na shoot clip, je, unakuwa unakodiwa ama labda tu mtu amekupa mwaliko wa kawaida unaamua kufanya kile ambacho unakifanya?
Nimesema awali kwamba umeona hizi clip ambazo zinatembea, ile ni tayari ni business. Sawa. Mtu anakupigia simu mnazungumza kwamba bro nataka tufanye 1 2 3 4 5, inawezekana. Nikiona kama kuna maslahi kwangu mimi nafanya, hainisumbui kufanya. Lakini maslahi kwangu akiwa yananiruhusu nafanya.
Umeshapokea deal ngapi za kuweza kufanya kama kile?
Yaani deal siwezi kuzihesabu, kuna watu wanajua hizo deal. Pengine sasa tunapoongea pengine kuna simu zinapokelewa za deal nyingine. So mimi sio mzungumzaji mpaka sasa kuna deal ngapi, siwezi kuzungumzia hilo jambo. Yupo mtu ambaye anaweza kuzungumzia hilo jambo, sasa kuna deal ngapi.
Okay, turudi kwenye Big Daddy. Big Daddy ni jina lako ambalo tokea mwanzo natumia nickname ama Big Daddy imekuja baada ya kutoa hizi clip?
Big Daddy jina langu la zamani sana tangu niko form 1. Na wakati niko form 1 ilikuwa Big Daddy, ilikuwa ni Big peke yake. Nilivyosogea vidato kuna walikuwa wadogo nakuta chini, walikuwa wananiita Daddy. Kwa hiyo ndio likaunganishwa ile ikapatikana Big Daddy pale.
Ulisema unaishi Morogoro, lakini baada ya jina lako kukua kwa kiasi fulani umekuwa ukionekana labda sana Dar na hususan labda kwenye interview mbalimbali.
Yeah.
Je, makazi yako tayari umehamishia Dar es Salaam au unakuja Dar kikazi zenu unarudi Moro?
Bado sijahamishia makazi Dar, lakini kuna uwezekano ya kahamia. Unajua unavyoona na kuja kuja maana yake naitwa. Sasa zile itwa zikiwa nyingi lazima ukae karibu na sehemu ambayo unahitajika zaidi. So inaweza ikatokea siku moja nikahamia Dar es Salaam.
Na hizi deal ambazo unafanya kwa sasa ni kwenye maharusi au kama kuna event nyingine zozote mtu anakuhitaji una sign naye contract, maisha yanaendelea?
Mimi by professional mimi ni IT. So unaweza kufanya hicho kitu. Maana ndio professional yangu. Ukiacha na masuala ya kucheza sijui nini. Mimi ni fundi mzuri sana wa kompyuta.
Fundi mzuri wa kompyuta sana.
Mzuri sana sana.
Na ofisi iko Morogoro.
Ofisi iko Morogoro, lakini saa hizi niko hapa, naweza kufanya kazi pia popote mtu atakaponiita.
Ukiachana na IT, Kucheza, ishu gani nyingine ambayo au kipaji gani kingine unacho?
Hakiwezi kuonekana saa hizi, sawa, lakini soon kitaonekana.
Au sio? Okay, Instagram moja kati ya page ambayo imekuboost sana na watu wengine ambao hawakufahamu wakaweza kukufahamu ni baada ya Mange Kimambi kukupost. Labda una ukaribu na Mange au labda ulimfuata DM ama ilikuwa ni aje mpaka Mange akakuposti pia akakutagi kabisa?
Kwa bahati mbaya au nzuri, mimi sifahamiani naye kabisa, na nina imani hata yeye hakuwa ananifahamu awali, lakini kama ambavyo umeona ameposti, amesema ameguswa tu, ni mapenzi yake, sawa, kwa sababu na yeye inawezekana ameiona kwa watu wengine, so ameona na yeye ameguswa afanye hivyo, lakini sio kama nimemfuata DM kumuelekeza kwamba nataka 1 2 3 4 5, no, hamna hicho kitu.
Baada ya kuona Mange amekuposti, ulijisikiaje?
Labda dada wa taifa unajua, akikuposti lazima ushtuke, na hasa akikuposti kwa jambo zuri, unaelewa, unashtuka. Na of course siku ambayo anaposti mimi nilikuwa nimelala, unajua nilichelewa kidogo kuamka. Kwa hiyo ilipotokea ile posti sikuiona kwa mapema, nilipigiwa simu nyingi sana nilipoamka kwamba kuna hichi kuna hichi kuna hichi, nikamwambia hebu ngoja niangalie. Mimi mwenyewe nikabaki shocked, imekuwaje? Yaani mimi mwenyewe nimekuwaje Mange kuweza kuniposti mimi? So nilishtuka kiukweli.
Labda ulimfuata DM kwa ajili ya kumshukuru ama ulitafuta namba yake ukamtumia message WhatsApp?
Takuwa mchoyo wa fadhila mzee baba. Nimemfuata kwa DM kumshukuru.
Na ali reply
No, haja reply up to now.
au sio?
Yeah.
Lakini pia moja kati ya page nazo kubwa nje ya Tanzania nayo imekupost ambayo ina promo biashara, nayo kule ni aje ilikuwa?
Hata yenyewe pia imekuwa kama ilivyokuwa kwa Mange. Unaelewa? Sio kama mtu ambaye nimemfuata, hata kumfahamu simfahamu. Unaelewa? Tena mimi siku hiyo kwa sababu ya kunitagi. Alitagi mtu mwingine kwangu ndo nikaona kama kuna tayari imeshasogea masaa mengi nadhani. Ndo nikaja nikaona kama kuna huyu mgana amepost.
Big Daddy, tayari umekuwa ukitrendi na clip zako ambazo zinaonekana unakatika. Labda mtaani ukikatiza kuna kitu chochote ambacho kimekutokea?
Unajua mtaani kuna vitu vingi eh. Unajua hichi kinachoonekana si kila mtu anakifurahia. Kuna mwingine anaona sasa huyu anafanya nini? Umeelewa? Yaani huwezi kukosa watu namna hiyo. Wapo watu mtaani ambao wanasema sasa baba kaza umo umo. Umeelewa? Wapo wengine wanaona kwani wewe vipi? Yaani kuna vina fulani vya maneno vya maneno unaona sio vizuri kama vile mtu anakukashifu, lakini kwa sababu mimi najielewa, alafu naelewa nini nafanya, mimi nakausha.
Labda umeshapokea DM ngapi kwa wadada ama wamama kutokana na kukipenda kiuno kile ambacho kinaonekana kwenye clip?
Labda simu ikae na charge. Simu ikae na charge.
DM nyingi.
Utakuwa ushanielewa.
Au sio?
Yeah.
Okay, pia kwa wanenguaji ama kwa wakina mama kuna vitu ambavyo vinatumika kuweza kulainisha kiuno, hususan labda kwa madensa wanafunga mawe, wanafunga matofali. Labda kwa upande wako wewe kiuno kile kimepitia style ngapi au kimepitia stage ngapi mpaka leo tunakiona kiko laini tofauti na mwili wako unavyoonekana mkubwa?
Kuna vitu Mungu anakupa. Unaelewa? Yaani havina mazoezi, havina Mungu tu mwenyewe anaamua bana, hili la kwako. Big hili la kwako, hata ufanyeje hili la kwako. Si unaelewa? Kwa hiyo hii kitu imekuja tu kwa Mungu. Ni kama mtu anaweza kaamka akakuta na kipara. Unaelewa? Wewe unaona nywele mzee baba, kuna watu wana vipara, ila Mungu kawapa tu vipara. Unaelewa? Wanatamani kuwa na nywele kama zao lakini inashindikana. So hata mimi unaona hichi kiuno hichi. Baba hamna mazoezi yote, sikuficha wala nini.
Au sio?
Yaani kipo tu.
Wapo baadhi ya watu maarufu ama mastaa ambao wamekufuata DM,
Wapo waheshimiwa. Sio kwa maana hao waheshimiwa, sio kwa maana sasa mapenzi sio nini. Waheshimiwa kwa maana tu kama wanataka kukusalimia, bwana imekuwaje iko hivi hivyo, lakini sio kama mtu amefuata DM kwa ajili ya mapenzi kama hao watu maarufu, hakuna. Watu maarufu saizi hakuna. Lakini mimi naamini watakuja, si wanakaza wakati mwingine, si unajua wao maarufu.
au sio? Kibongobongo, ngoma gani ya msanii ambayo ukisikia yes unahisi hapa kweli mzuka unapanda, naweza kudance sana kuliko zote?
Simba mimi ngoma yote kigonga mzee Mondi mimi naikubali. Yoyote unajua ya Mondi.
Na inavyotokea unakuwa una dance kwamba tayari kuna vitu tayari kichwani umeweka ama unakuwa uko dry kabisa?
It depends. Unajua wakati mwingine inategemea na wapi nilipo. Sawa. Na ili upate vizuri ambavyo yani upate ile dance vizuri ambayo inaonekana. Nikiwa kwenye shughuli, maana kwenye shughuli kuna vitu vingi, sawa. Kwenye shughuli mimi huwa sinywi maji by the way. So nikipiga vitu vyangu kweli vikasimama, labda shughuli utaiona.
Na kama ikitokea siku labda hujapiga vitu vyako, unaweza kudance kwenye kiwango kile ambacho watu tunakiona,
Naweza, kwa nini siwezi? Yes, cha kwangu tu kile.
au sio?
Kile cha kwangu, yani sio cha mtu mwingine. Wala sio cha hicho cha hivyo vitu watu wanafikiria, hichi, yani kile ni cha kwangu mimi. Sasa mimi nakiamua nikikateje saa hizi? Kinakatika tu.
Bigi, kitu cha mwisho ambacho natamani kuongea.
Mimi napenda kusisitiza watu kila siku, unajua kwamba haya maisha huwa yanakwenda alafu yanaisha. Sawa.
Tuendelee kuishi kama zamani. Unajua kuna watu wanaweza kusema Big hawezi kuishi kama zamani alivyokuwa anaishi. Mimi bado still ni yule yule. Naishi na watu wale. Unaona wale wanizunguka, maana ni watu wangu wale wale ambao nao wakati sina hii na title ambayo inaonekana sasa hizi, unaelewa? Niko nao. Alafu kingine pia napenda kuna watu naweza nikawashukuru. Unajua usiposhukuru utakuwa hauko vizuri. Kuna watu sasa hizi wamejitahidi. Unajua kuna watu wana uthubutu. Mtu sasa hizi anakuita na kuvisha. Mtu ana uthubutu, unaelewa? Kuna dada mmoja anaitwa Mama Shade. Dada anafanya vizuri. Unaelewa? Ukiona Big Daddy amevaa kiatu kizuri basi ujue dada amehusika. Kuna dada mmoja anaitwa VK Designer.
Au sio?
Ananivisha pia. Kwa hiyo hao watu pia niwashukuru kwa namna yake kwa sababu wameweza kuwa na uthubutu wa kufanya. Unajua sio kila mtu anaweza kufanya. Unaelewa? Yaani kufanya tu vile ni uthubutu. Mimi nawashukuru sana hao watu.
Na mimi nikushukuru kwa time yako.
Basi nashukuru sana mimi pia nawaheshimu kwa sababu pia mmechukua nafasi yenu kuniita. Sawa. Na mimi kwa kuchukua heshima hiyo hiyo nimeamua kuja.
Au sio?
Yes.
Okay, alikuwa ni Big Daddy, moja kati ya watu sasa hivi ambao wanakuwa wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Kama umekuwa ukitembelea sana, kuna clip zake ambazo zinakuwa zinamuonesha anacheza na dance kwenye shughuli sana sana harusi, send off kama ulivyomsikia. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata yale mengi ambayo tunakuwekea kwenye channel yetu.